Hujambo na karibu katika channel yangu, unaweza niita Deno. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutumia Cubase haswa kwa beginners, wale ambao ni mara yao ya kwanza kutumia Cubase. Naanza kuanzia mwanzo na jinsi inavyotumika. Leo ninaenda kukuonyesha jinsi ya kuianza, jinsi ya kuset tempo, jinsi ya kutengeza beat kwa wale wanaanza. Kumbuka kusubscribe katika channel yangu ili kupata video zinginezo nyingi ambazo nitakuwa ninazi-upload katika lugha ya Kiswahili kukufunza jinsi ya kutumia Cubase na pia Reason, pia tuna Studio One na pia Nuendo, jinsi ya kutumia kurekod sauti, kumix na mambo mengine mengi kama yale, kumix, kuweka effect kwenye sauti na zingine nyingi. Karibu. Jambo la msingi ambalo unahitaji kuwa nalo, unahitaji kuwa umeinstall Cubase katika kompyuta yako, ambayo naamini kwamba umeinstall tayari katika kompyuta yako, na kama hauna basi itabidi utafute software uinstall. Hapa na kuonyesha jinsi ya kuitumia. Ukisha install inakuja kwenye desktop hivi, na ili kuianzisha ninaenda hapo, nina double click, alafu ndio hiyo inaanza. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu ili kupata video zinginezo nyingi, na pia kumbuka kubonyeza notification button ili kwamba kila wakati nitakapokuwa nina upload video uwe unajulishwa. Hivi ndivyo inavyofunguka, na hapa utaona kuna maandishi. Tunateremka chini kabisa, kuna yenye imeandikwa empty. Hiyo ndio una click, alafu utakuja hapa kando kuna create. Kuna create. Yeah, ndio hiyo create. Alafu sasa imefunguka yenyewe, ndio hiyo sasa. Kutoka hapo kuna zile instrument ambazo huwa zinakuja na Cubase yenyewe. Kama ungependa kuzitumia zenyewe, tuseme kwa mfano labda hauna plugins zingine ambazo umeinstall kama Purity, kama Nexus, kama na zinginezo nyingi ambazo huwa zinainstaliwa. Ukitaka kutumia za Cubase zenyewe unafinya F5 kwenye keyboard yako. Finya kwenye keyboard yako F5, itakuletea instrument hivi. Kuna aina tofauti tofauti na vyombo mbalimbali vya muziki. Tuseme kwa mfano nataka drums, na scroll hapa juu. Hapa juu taona kuna hizi, kuna drums and percussions, ndizo hizi. Kitaka za gym kuna hizo, tuangalie hapa ziko zipi. Kuna hip hop, hizo tuseme nimeclick hiyo, alafu niguze keyboard yangu. Yes, hiyo ya kwanza. Yeah.
Jaribu ya pili, scroll chini. Hiyo inanipendeza kick. Ni nzito. Hiyo ni kwenye keyboard yangu naguza sasa hivi, ndio inatoa hiyo sauti. Haya, nikiscroll chini kuna hii R&B multi. Kuna rock, kuna street multi. Hiyo ni nzuri hiyo, acha nitumie hiyo. Kama umeipata ikiwa nzuri, unaweza finya enter ama unai double click. Kisha double click, unaondoa hiyo window. Ndio hii beat yako imekuja hapa, drum yako. Drum yako imekuja hapo. Tumai kwamba unaweza ukaona vizuri. Kuna kitu ambacho kinaitwa tempo, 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 tempo. Kama unataka, ungependa kubadilisha tempo yako, kwa sasa tucheze tuone inacheza aje. Tempo yetu iko 120. Kama tungependa kuibadilisha, unaenda kwenye keyboard yako unafinya Control T, itakuletea kitu kama hii. Itakuletea kitu kama hii. Yes. Yes, itakuletea kitu kama hii. Sema kwa mfano nataka kubadilisha iwe tuseme 110 hapo. Yes. Finya nateremsha hivyo. Unashika tu hapo unateremsha, una drag down. You drag it down. Nasema leo nifanye na Kiswahili. Na vizuri kuenzi lugha yetu. Naam. Alafu hapa juu kuna hii ya loop. Hii inakuanga ya loop. Alafu loop, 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 loop. Mahali unataka ianzie, mahali unataka ifike na ijirudie yenyewe. Kwa sasa naweka hadi hapo. Alafu sasa nachezea hapo ndani. Tempo yetu iko hapo. Haya, ukiona inapita hivyo sijaweka loop on. Ukitaka kuweka loop on unaweza weka ya hapa. Hiyo iwake ama hapa juu bado ni the same. Tunaanza na kutengeneza kick. Sema kwa mfano. Ili kuweza kurecord unatumia hii hapa ndio ya recording, utaona itakuonyesha record. Sema kwa mfano nataka kurecord. Natumia space kucheza na kusimamisha space kwenye keyboard yako. Alafu unafinya hii recording on, unaona imeanza kurecord. Kama nataka kuweka kick naanza na time wakati imefika hapo, wakati inaanza pande mwingine ndio naanza. Haya, kick yetu iko hapo. Alafu kuna kitu kingine kinaitangwa quantize, yani kusawazisha ambazo umegongea nje, nje off, unasawazisha. Hiyo unafinya tu control Q. No, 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 si control Q, unafinya Q peke yake. Inajiquantize yenyewe. Usifinya control, sorry. Q peke yake inajiquantize. Tunaibu sikiza sasa. Utasikia kabisa iko kwenye laini. Napenda kuicheza zikiwa separated track.
Kama snare nacheza kando. So nakuja hapa kwa hii, nina right click, nasema duplicate tracks. Alafu sasa zimekuwa mbili, zimekuwa laini mbili. Natoa hii moja, nabakisha moja yenye haina kitu. Hiyo nataka kuweka snare yangu, kwa sababu napenda kuzifanya zikiwa katika laini, kila laini yake. Kiki ikuwe kwa laini yake, snare ikuwe kwa laini yake, manyanga yawe kwa laini yake. Sasa naweza ongeza snare yangu. Haya, nishamaliza kurekod snare, though inasikika haiko kwenye laini vizuri. Ili kulainisha unafinya tu Q kwenye keyboard yako na unaweza kuquantize. Kama unataka kuquantize, kupanga vizuri, unataka kuileta karibu, kuzoom, zoom in, una double click hapo ndani, itakuletea kitu kama hii. Alafu turudi kwenyewe biti ambayo umecheza. Naam, iko hapa, ndio hii. Sasa ndio hii inalia hivi. Sasa mi nataka hii ikaribie hapa, tuseme. Unasikia inalia vizuri eh? Wow. Alafu ukitaka kupunguza volume yake unaweza ikata hapa chini eh? Hapa chini. Acha nikuonyesha hapa chini kabisa, hapa chini kabisa. Yes, yes, yes. Ukikuja hapo chini kuna hivi. Hiyo ndio volume yake eh. Ukikuja hapo tu penseli yenyewe itakuleta, itajileta. Unaona nazikata eh? Nazikata volume. Sasa hazita sound, hazitatoa sauti kubwa ya distortion eh? Unasikia? Naam, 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 naam. Ukishamaliza hivyo unafunga hiyo hapa juu. Tunarudi sasa laini. Hii ni laini ya kick na hii ni laini ya snare. Sasa tunataka kutengeza laini nyingine ya tatu ambayo ni ya hi-hats. Ama sijui wengine ndio mnaita manyanga ama vipi. Hi-hats. Bado nina right click hapo, nina duplicate the tracks. Sasa hii ninaondoa moja, inabaki empty. Unaiclick tu hivyo, kama unataka kuifuta unai highlight hivyo, alafu unafinya delete na itakuwa imeondoka. Sasa nataka kuangalia hi-hats zangu ziko wapi. Nzuri kabisa ziko hapa. Naam, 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 naam. Hizo zinanipendeza. Sasa ninacheza. Kumbuka kucheza unafinya kwenye keyboard yako, unafinya space. Alafu shortcut ya kurekodi kwenye keyboard yako unaweza finya star. Haya. Kama vile unasikia nimeweka manyanga yangu ama hi-hats yangu lakini haziko laini. Ili kuzilainisha unafinya Q kwenye keyboard yako. Alafu tusikie zimekuwaje. Zikiwa nyingi inaweza badilisha style na ninaweza cheza. Sema. Unasikia hiyo, alafu nafinya Q kuzilainisha. Wow.
Zimekuwa nzuri, zimekuwa nzuri, zimekuwa nzuri. Alafu kitu kingine, wow, kama ziko juu ungependa kureduce volume kidogo, una highlight hapa kando. Unaona hii? Sasa kama ni line ya hi-hats peke yake nataka kupunguza volume yake, iko hapa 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 hapa. Napunguza kidogo, inakuja hivyo. Basi unasikia? Wow. Alafu ili kusave project yako, unataka kusave project yako, unakuja hapa juu kwa window hapa kuna file hapa mwisho, unabonyeza hiyo file, utakuja hapa chini kuna hii save, kisha unaandika jina lako hapa ama jina ya wimbo, alafu unafinya save hii. Ukishafinya hiyo itakuwa imesevika, na kila wakati ukifungua Cubase, kama unataka kwenda kwa project yenye ulikuwa umefanya hapo awali, unakuja kwa file, alafu unateremka chini chini, kuna hii imeandikwa recent project. Alafu kama hizi ni kazi zangu ambazo nimezifanya hivi karibuni nyingi kabisa hapa. Ziko 25 hapa. Alafu kama ulikuwa umesave jina yenye umesave, ukiclick itafunguka yenyewe. Hapa tunaongeza kitu kingine kinaitwa seme sisi kama Waafrika tunapenda kitu kina sound Africa ne. Naweza ongeza toms, conkas hizo. Conkas. Haya, ninaongeza line nyingine kwa kuduplicate hii, alafu ninaondoa moja inabaki empty, alafu nikicheza haya, sikia hiyo. Ni kwa mfano tu, mfano tu, mfano tu. Alafu nafinya Q, kumbuka kufinya Q ili kuquantize. Yeah. Yeah. Haya, naongeza kitu kingine kimoja ili kuendelea. Haya, tuseme kwa mfano nataka sauti zingine kupitia ambazo nimeinstall hapa ndani. Nina right click hapa, ninakuja kwa add instrument track. Kwa add instrument track nakuja hapa ndani, nafungua, inaniletea hizi options za instrument ambazo nimeinstall ama plugins ambazo nimeinstall. Kwa sasa acha ni click Nexus, alafu okay. Nexus imejiongeza hapa chini. Ndio hiyo sasa. Tuseme kwa mfano nataka sauti, kubadilisha hiyo sauti, nakuja hapa nafungua Nexus na ninakuja, tuseme kwa mfano nataka bass hizi hapa, mimi napenda hii. Yes. Unachagua yeyote ambao unataka kutoka hapa, alafu una insert. Sema kwa mfano bass, kuja hapa hiyo, alafu nafunga hiyo yenyewe.
Alafu nikishamaliza kuirekodi ninafinya quantize ambayo ni Q kwenye keyboard yako. Tuseme kwa mfano nataka kuongeza tone nyingine. Tutumie sasa naongeza instrument ingine. Ninaenda tuseme leo tutumie Purity sasa kwa sasa. Purity ndio hiyo imekuja hapo. Purity ndio hiyo, tuseme. Mfano tu na quantize. Alafu kumbuka kusave kila wakati unapoendelea kuna kutengeneza beat yako, kumbuka kusave ili kwamba tuseme moto stima ipotee uwe umeweza kusave project yako. Kwa leo nafikisha hapo kwa beginners wa Cubase. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu ili kupata video zingine nyingi. Video zingine nyingi, tutorial jinsi ya kuendelea. Next time nitakuja na video ya kuendelea kutoka hapa. Asante sana. Bye.